Namna balozi wa China hapa nchini Dr. Lu Yong pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wamezindua ujenzi wa uwanja mpya wa kisasa wa bandari uliopo Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo ujenzi wake utaanza Jumatatu ijayo kwa gharama ya dola za Kimarekani 450,000. Mwanamichezo wetu ameandaa taarifa ifuatayo.
Ujenzi wa uwanja huo wa kisasa utakaojengwa na kampuni ya China ambayo imejenga uwanja wa michezo wa kimataifa na Uhuru utasaidia kuibua vipaji kwa wachezaji, lakini kuibua wachezaji watakaocheza katika ngazi za kimataifa. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kujengwa kwa uwanja huo wa kisasa ni juhudi za serikali ya awamu ya tano kupitia Rais Magufuli kwa kuhakikisha wadau mbalimbali wanashirikishwa katika kuwaletea maendeleo wananchi kupitia michezo.
Wewe mtu akiona hapa akasikia na hizi dola 450,000, inawezekana wakamkubalia balozi. Na tumechagua the best company. Hawa ndio waliojenga uwanja wetu mkubwa ule tulionao. Mnaelewa jamani? Sio wale wajenzi wa Uswahilini, hapana. Ule uwanja wetu mkubwa ule ambao alihangaika nao Mzee Mkapa, hawa ndio waliojenga. Na hawa ndio wanatujengea sisi. Ni heshima iliyoje tulionayo.
Today, I come here, I only make three promises to you. First, I will try my best to sponsor the reconstruction of this course.
Kwa bahati nzuri mimi dasi, kwa mujibu wa sheria na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa, linanitaja mimi kama mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya. Wajibu wangu, uwanja huu mnaotujengea Temeke, kama mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya, nitahakikisha Ndondo Cup inaendelea kuimarika na tutahakikisha vikombe vya Ndondo Cup vinabakia Temeke. Temeke oye!
Hata hivyo, Makonda amewakumbusha vijana kuachana matumizi ya dawa za kulevya kwa kuwa amekuwa akileta athari kubwa kwa vijana kiafya.
Hatutaki kujenga viwanja vizuri halafu wewe uje utumie madawa kulevya eti ndio tuonyeshe kipaji chako. Haiwezekani. Simnifikiri jambo limeisha.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana.